Wanajeshi kutoka kitengo cha 82 cha jeshi la anga la Marekani wametua Poland kuonyesha uungaji mkono miongoni mwa washirika wa NATO, huku Russia ikiendelea kuongeza idadi ya wanajeshi kwenye mpaka wa Ukraine.
Our national contribution here in Poland
Mchango wetu kitaifa hapa Poland unaonyesha mshikamano na washirika wetu wa hapa Ulaya, na kwa hakika katika kipindi hiki cha kutokuwa na uhakika tunafahamu kwamba tuna nguvu zaidi tukiwa pamoja.
allies here in Europe. Obviously, during this period of uncertainty, we know that we are stronger together.
Ukiongezea kupeleka wanajeshi wa Marekani kwa washirika wa NATO huko Ulaya Mashariki, Washington imetoa dola milioni 650 za msaada nchini Ukraine, kiwango kikubwa kwa taifa hilo, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Serikali ya Ukraine hadi sasa imepuuza uwezekano wa Russia kuivamia. Si hivyo, anasema maafisa wa juu wa Marekani.
We believe that there is a very distinct possibility
Tunaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa Vladimir Putin ataamuru shambulizi kwa Ukraine. Huenda ikawa kwa njia tofauti, huenda ikatokea hata kesho au ikachukua wiki kadhaa. Anajiweka katika nafasi ya upelekaji wa wanajeshi ili kuweza kuchukua hatua za kichokozi dhidi ya Ukraine wakati wowote kuanzia sasa.
act aggressively against Ukraine at any time now.
Mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan aliongeza kwamba Marekani bado ni mshirika aliye tayari katika diplomasia endapo Russia itachagua njia hiyo ya kupunguza mivutano. Mzozo kwenye mpaka wa Ukraine unasaidia kusukuma mbele fursa nadra ya umoja wa kisiasa hapa Washington, huku wanachama wa vyama viwili vikubwa wakilalamika kuhusu uwezekano wa uvamizi wa Ukraine. Wakati huo huo, walimiminika mitaani siku ya Jumamosi kuonyesha nguvu yao na kuapa kuitetea nchi yao. Huko Chernobyl, kiasi cha kilomita 10 kutoka Belarus, kikosi cha taifa cha ulinzi cha Ukraine kinafanya mazoezi ya risasi za moto. Diplomasia miongoni mwa wanachama wa NATO na Russia bado haijapunguza mzozo. Kiini katika hilo ni dai la Russia kwamba Ukraine kamwe isiruhusiwe kujiunga na NATO. Hilo wala halitasonga mbele kwa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.